Lakini pia nikushukuru ndugu yangu Anwari Kigelegele. Ulinikumbusha mbali historia ya kuanzisha hili neno Kigelegele kipindi cha kutembeza bakuli na kushukuru sana, umetukumbusha mbali sana. Lakini pia msaidizi wako hapo ambaye uko naye hapa kama kwenye ushereheshaji na mfahamu, ni kijana ambaye anafanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Kama walivyosema, mimi naitwa Shabani Omari Mgonja, mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini najivunia Dar es Salaam ambayo ninyi ndio mnaifanya kuwa nijivunie. Mpaka sasa hivi ambao tuna mwezi mmoja tu wa saba ambao ndio tumeanza msimu mpya. Dar es Salaam mpaka sasa hivi tuna matawi ambayo yametimiza vigezo kwa ajili ya mwakani, sio kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya mwakani. Tuna matawi 9 tayari. Kwa mwezi mmoja matawi 9 tayari. Sasa niwaombe Kigogo Ruhanga, mwaka huu hamwendi kwenye mkutano mkuu. Nilikuja hapa mwaka huu mnaenda, sorry. Nilikuja hapa tukafanya kikao hapo, baada ya yale matatizo yenu mlipambana mpaka mmetimiza idadi ya watumia na mmepata ithibati ya kwenda kwenye mkutano mkuu mwaka huu. Lakini tumeanza msimu wa mwakani ambao mwakani tuna uchaguzi mkuu wa Yanga. Haitapendeza kwamba Kigogo Ruhanga wakati tunamchagua injinia tulikuwa sote, alafu wakati tunakwenda kuwachagua viongozi wengine, aidha injinia ama wengine kulingana jinsi itakavyokuwa, nyie mkose kuwepo. Hakikisheni mnapambana sasa hivi, kuanzia sasa hivi mwezi huu wa 8, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 mpaka 12, ili mtimize idadi ya watu tena 100 mpate ithibati ya kwenda kwenye mkutano mkuu ambao utakuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi. Mwakani kutakuwa na mabadiliko kidogo. Mwaka huu tumevuta, tumesogezana mpaka tukafika mwezi wa 6. Mwakani ikifika mwezi wa 4, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ambaye atatangazwa na uongozi wa klabu ya Yanga atatangaza uchaguzi mkuu wa matawi. Tunaanza.